Ibara ya 19 A B na kuendelea inampa kila mtu haki ya kuabudu. Tena ukiendelea kwenye katiba inasema ili mradi usivunje sheria. Sasa ukiwa kwenye madhabahu au ukiwa msikitini alafu ukataka kuvunja sheria, kwa hiyo wenye mamlaka ambao wamekupa uhuru wa kuabudu hawatokubali. Ni kweli unaweza ukasema maneno, lakini unayafikishaje? Kwa sababu pale unapoyafikisha unaangalia hapa unapoyafikisha ni sehemu salama. Na ndio maana nataka nimnukuu Mama Samia amewahi kusema kwamba watu wasichanganye dini na siasa. Ukiwa kwenye siasa unaweza kusema jamani, mimi naomba kura, tatengeza barabara, sijui nini, inakuwa hivi, sijui nini na nini. Watu wanakuelewa. Sasa mimi kwa upande wa kufunga kanisa la Gwajima sina ufumbuzi wa kusema, kwa sababu hii tunaiachia mamlaka, watafanya uchunguzi wao. Wakiona labda kuna tatizo basi wataendelea, wakiona hakuna tatizo basi watalifungulia kanisa ili waweze kuendelea kuabudu, kwa sababu ile kanisa inasemekana kwamba ina watoto wadogo, kuna chekechea wanasoma pale na nini. Kwa hiyo serikali itakaa, wataona je, kuna uhaki wakiendelea kulifunga wakati kuna watoto wanasoma. Wakiona hamna uhaki basi watalifungulia lile kanisa. Lakini kikubwa ni kutii mamlaka, kutii uhuru wa kuabudu. Sheria imemweka wazi mtu kuabudu, lakini bila kuvunja sheria. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia sana huko kwa sababu sijazama sana katika mambo hayo ya mambo ya kufunga kanisa nani, sijazama sana na nini, sijui kwa nini kanisa limefungwa. Unaona bwana, isipokuwa tuiachie mamlaka ifate utaratibu wao. Watakapofikia wakiona uamuzi basi wanaweza kalifungulia lile kanisa la ndugu yetu Gwajima. Mimi namnukuu mama alivyosema kwamba watu wasichanganye dini na siasa. Sasa mimi wasiwasi wangu, inawezekana yule bwana baada ya kwenda kuingilia, alikuwa kwenye sehemu ya dini akaongea yale mambo, inawezekana ameingilia siasa. Kwa hiyo ikabidi litokee lilotokea. Kwa hiyo hii tuachie vyombo vya sheria. Wenyewe ndio vitatoa ile wanasema hukumu kwamba ili jambo liweje. Kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba lifungwe au lifunguliwe, kwa sababu unajua sisi watu wengine huwa hatutaki kuzama sana katika haya mambo ya sheria, kwa sababu sheria hatujasomea sana. Kwa hiyo sheria ndio itafanya mkondo wake, ikiona iko nani sheria itanani. Mimi hayo mambo ya watu kutekwa, sijui watu kupotea, ndio nishasema naliachia vyombo vya usalama, kwa sababu usalama wana taarifa, serikali ina taarifa. Mimi nafikiri kwa mama yangu Samia, ili jambo naye linamuuma sana,
Kabisa kabisa.
kwa sababu hata kama mimi kwenye nyumba yangu bwana, likitokea jambo hili nitafikiria anayefanya hili jambo nani? Naona bwana. Kwa hiyo hii tuiachie serikali yenyewe ifuatilie, kwa sababu kuna usalama na vyombo vya sheria na nini, wenyewe vitafuatilia, vitaona ni nani anayefanya jambo hili. Kama ni serikali wenyewe watajua ni namna gani waweze kulitatua. Kama ni watu, basi serikali yenyewe itajua ni namna gani. Lakini mimi hili sina, yani sina uwezo wa kuliongelea.
Unaliogopa ogopa hivi?
Sio naliogopa ogopa, sio kama kwa naliogopa, sina uwezo wa kuliongelea kwa sababu hili jambo linafuatiliwa, ni jambo la kisheria ujue. Umeelewa eh? Hili ni jambo la kisheria. Unaona bwana, ni jambo la nini? La kisheria. Mimi siwezi kuingia in deep nikasema sijui. Mimi nitasema kwa sababu linazungumzwa, basi serikali inafuatilia. Na kama serikali na unajua serikali yetu ni sikivu. Watu wanapiga kelele kunatokea hivi na hivi na hivi. Wewe unafikiri serikali inaweza kukaa kimya? Serikali ili jambo halipendi.
Mashaallah.
Kwa hiyo lazima lifanye utatuzi, na inshallah kwa uwezo wake Allah jambo hili litakwisha.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: Tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa: 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.